Mungu alipotaka kumbariki Yusufu, alipitia magumu hakupitia magumu? Alipitia changamoto hakupitia changamoto? Alipitia maumivu hakupitia maumivu? Alipitia kukataliwa hakukataliwa? Kwa nini sasa wewe unahofia kukataliwa leo? Kwa nini unahofia kukataliwa na rafiki zako? Yusufu alikataliwa hadi na ndugu zake wa damu wa kuzaliwa naye. Lakini kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa anaiandaa baraka mbele. Sio kila gumu linalokuja kwenye maisha yako ni shetani. Wakati mwingine ni baraka inakuja kwenye maisha yako. Wakati mwingine Mungu kaandaa baraka mbele. Mshangilie Mungu hata kwenye magumu unayopitia. Mtukuze Mungu hata kwenye magumu unayopitia. Kwa sababu sio kila gumu unaopitia kwenye maisha yako maana yake ni shetani kaleta. Hapana. Wakati mwingine tunapitia magumu kwa sababu kuna baraka Mungu kaiandaa mbele. Kwa nini anakuletea magumu? Kwa sababu akikuletea baraka ukiwa umerelax, hautoelewa uzito wa ile baraka, hautoona thamani ya ile baraka. Lakini akikuletea wakati wa changamoto, utajua hakika Mungu na mimi leo amenitembelea. Mungu na mimi leo anitembelea. Hakika Mungu amepita kwangu. Hakika Mungu ametembelea nyumba yangu. Hakika Mungu na mimi pia ameniona. Hakika Mungu ametazama kilio changu na amenijibu. Are we together? Kwa wakati mwingine tunapopitia magumu, sio kama shetani kaleta, sio kama Mungu hatupendi, sio kama Mungu haoni. Mungu anaona kila kitu. Mungu anaona kila kitu. Kwa mtukuze Mungu kwenye magumu unayopitia.